Kama hii tangu devolution ianze.
Na mtazamaji, vyuo vikuu nchini vimehimizwa kutilia maanani miongozo iliyowekwa na serikali ya kupiga hatua za kuhakikisha kwamba matumizi ya busara ya pesa zilizotengwa. Akizungumza kwa niaba ya waziri wa elimu katika hafla ya 69 ya kuhitimu katika chuo kikuu cha Nairobi, Katibu Mkuu Beatrice Inyangala amesema kuwa wizara iko tayari kuendelea kufanya kazi pamoja na vyuo vikuu na washirika wengine katika sekta ya elimu ili kuhakikisha kwamba utekelezaji mzuri wa mfumo mpya na ufadhili. Aidha, vyuo hivyo vimehimizwa kushughulikia masuala ya ubora na umuhimu wa masomo yao ili kuweza kukabiliana na matatizo yanayoikabili nchi na ulimwengu kwa jumla.
The new students joining our universities this September are covered under the new student-centered funding model, which was launched by His Excellency our President, Dr. William Samoei Ruto, in May this year. The new financing model has been deliberately crafted to address the financial challenges facing both students and their institutions. The emphasis really is to leave no one behind. Specifically, to give the children from disadvantaged backgrounds an equal chance to compete for opportunities to empower themselves and their families.
So the university is committed to aligning functions with the need of Kenya and to deepen its contribution to solving the pressing challenges that face us today, such as food insecurity, climate change, and employment, among others. Toward this end, Madam Chancellor, the university has identified several strategic areas to guide our effort. Firstly, is to aim
Na mtazamaji, mpango wa kujenga